Ebana, kutoka katika kiwanda cha burudani, ngoma ya kwake Ibraah pamoja na Vanilla ni kama imeshatoka katika ukurasa wa YouTube kwa pia wamepachika bonge moja la video ambalo video hiyo basi inakadiriwa kuwa na mamilioni ya pesa ambayo yametumika katika video hiyo, kwa sababu quality ya video hiyo ni tofauti kidogo na inaleta mantiki kabisa katika swala zima la soko la mziki wa Tanzania. Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram, bado kuna wengi ambao wanazidi kumshambulia kulingana na kwamba utunzi wake pamoja na kurekodi kwake ngoma kumekuwa na manufaa makubwa sana katika mwaka 2024. Anaogopeka katika swala zima la utunzi, pia katika swala zima basi la melody. Melody yake Ibraah inamfanya azidi kuwa ni msanii ambao anakimbiza sana katika swala zima basi la burudani. Barnaba ameandika kwamba si nilimewaonya amuonyeki, nimesema kwamba msikatize Disemba wala Novemba. Imekuwaje mnajitia viburi, si ndio? Sasa ngojeni dawa yenu Disemba 1. Mkubwa nasema mara moja msitoe kibao chenu. Lakini baada ya muda mfupi kibao hicho kikatolewa. Ibraah akaweka emoji za kucheka, lakini huku akiwa ameweka kabisa tabasamu kwamba yawezekana kwamba ni utani tu ule wa kaka na mdogo wake. Ila jambo jema ni kwamba utunzi wa kwake Ibraah kutoka katika ngoma hii umeonekana kwamba tena ukiwa na maboresho makubwa sana na ukiwepo na degree au tunaweza kusema kwamba percentage nyingi sana, especially percent 100 ambazo Ibraah basi kama tungeweza kumrate basi tunamrate kuanzia pasenti 70 kwa 80, kwa sababu ngoma ameandika katika uandishi na melody nzuri sana, lakini pia hata video yenyewe imetoka ni kali sana kiasi cha kwamba unaweza kusema kwamba watu hao wamepania Disemba hii kuimaliza. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.